Bismillahir Rahmanir Rahim. Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim, amma ba'd. Wapenzi watazamaji, leo kidogo tuna gift, kuna hadia, kuna zawadi, kuna neema. Kwa nini nisikupe neema hiyo ndugu yangu mtazamaji? Neema yenyewe ipo kama ifuatavyo. Ni kweli hakika watu wengi tumepatwa na athari nyingi sana za mambo ya kichawi. Utajuaje kwamba wewe una taathira za sihiri katika mwili wako? Ni tumbo kujaa mfano na kuwa mjamzito na kucheza kitu tumboni bila ujauzito, ni vitu kutembea mwilini, ni kusisimka mwili na ngozi, ni kuweseka usiku na ndoto za kutisha, lakini pia kuona vitu kama vinakutambaa kichwani, mgongoni, mara nyingine unahisi kama mchanga, embu ni kung'ute, lakini unaona hasa ukiingia ndani ya ibada yako unaona kama vinazunguka, lakini pia kuona wasiwasi na vingi vingi, miongoni mwao miguu kuwaka moto, kupasua, kuuma, mgongo kukaza, mara nyingine kuumwa maradhi lakini hospitali hayaonekani, kuishiwa nguvu mara na kuzimia, kupoteza fahamu, kuumwa tumbo lisilosikia dawa na kuumwa viungo mara kwa mara. Hizi ni alama za mtu kuwa ameingiziwa sihiri na majini, kwa sababu majini wanatumikia sana uchawi, au wamerogezewa na binadamu, au wamekanyaga sihiri sehemu, lakini na kukosa na maelewano na mambo kuharibika. Sasa kwa nini nisikusaidie ndugu yangu mpenzi mtizamaji? Naomba nikusaidie kwa haraka kuondosha sihiri yako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alituambia, taraktu fikum amrain, nilikuachieni vitu viwili, ikiwa mtakamatana navyo vitu viwili hivi, basi anasema lan tadhillu abadan, hatutopotea, hatutokwama. Kitabullahi wa sunnatihi, hii ni kitabu cha Mwenyezi Mungu pamoja na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitu viwili hivi vinaokoa. Qur'ani yote kwa ujumla ni shifa. Hebu tuingie katika suratu Al-Furqan. Katika suratu Al-Furqan aya ya 23, fungua tu mashafu yako utakutana na aya inasema, waqadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan manthura. Aya hii ukiifanyia takrir, ukaisoma mara nyingi kwa idadi hii mara 366, huwezi ukasalimika kama una mambo haya ya kichawi. Kama una jini, kwanza lazima atadhihiri, atapanda, atakutingisha kwa kiasi cha kutosha. Lakini kama una mazagazaga ya uchawi tumboni, utaona namna nguvu ya Qur'ani, tumbo linavyosheki na wewe kuanza kutapika au kujigoa, na hii ndio salama yako kubwa kweli kweli. Kama una vitu vinatembea, muda huo vitatembea kwa nguvu sana, usiogope, utatingishwa, alafu mwisho vitaisha. Kama una mnyama mwilini, utaona unaenda miayo mingi na kujinyosha na kufumbafumba macho na kutoa pumzi mdomoni, utakazana, mwisho utaona hii habari itakwisha. Utasoma tu wakadimna ila ma amilu min amalin fajalnahu habaan manthura. Mara nyingine vinahama hama, ukisoma vilikuwa tumboni kuchi kuchi kuchi, unaona vinakimbia huku, kamata vinapokimbia, soma wakadimna ila ma amilu. Tena tia nia kwamba leo hamna fa aina almafar, utakimbilia wapi we leo? Sihiri lazima nikuteketeze insha Allah. Qur'ani ina nguvu sana, na hii ni wanawachuoni wa tiba wametuwekea vitu kama hivi. Kama unaweza kusoma, soma mwenyewe, jisomee tu, itakriri kwa muda mrefu. Kama huwezi, mmoja wetu akushike kichwa, alafu akae upande wako wa kulia akusomee sikioni mwako kwa sauti nzuri na sauti ya juu kidogo, utaona unahisi kulipuka kwa kiasi kikubwa sana. Zawadi ya pili ili tukome, inasema hivi: kumdhoofisha shetani wa mahaba, jini ambaye anasababisha sana kuvuruga shughuli za watu wengi. Tunapenda kumuita mahaba, uchumi, ndoa, kukata tamaa, kuhisi kufa, hofu, mambo kama yale yale yalopita. Huyu naye ana dawa nyingi sana. Miongoni mwa dawa, maneno ya Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya aya ukizitakriri tena, wala si idadi kubwa, zinamchosha jini mahaba, na hapo utakuwa umempiga zambavu za chembe, atachoka, atakimbia. Lakini tafuta mafuta mazuri kama haya mafuta yetu ambayo tumeyachanganya, mafuta mengi ndani yake karibia 11, tumeweka khardali, zaiti zaituni, laimuna, kitunguu saumu, basal, lakini pia vile vile mafuta ya ndimu, mafuta ya kitunguu, Lakini mbali ya hivyo tumeweka khardar ndani yake, alititi, kibiriti upele, kafur, vyote vimewekwa na menthol, vitu vingi vimewekwa ndani yake. Basi haya mafuta ni mazuri mpaka mwili mzima. Alafu kisha paka, anza kujisomea dhalika taqdirul azizil alim 14, isome mara 14. Ukishamaliza suratu Yasini hapa inafanya kazi sana. Soma salamun qawlan min rabbir rahim 10 marra, isome mara 10. Salamun qawlan min rabbir rahim, salamun qawlan min rabbir rahim 10 marati, wewe soma tu. Lakini pia ukishamaliza hivyo, awalaysa alladhi khalaqa samawati wal ard biqadirin ala an yakhluqa mithlahum, isome mpaka hapa mara 4, au malizia bala wa huwa al-khallaqul alim, isome mara 4 aya hii, huku unajifanyia masaji mwilini. Mafuta haya hukuweza kuyapata kwa haraka, tafuta hata ile mafuta meupe ya miski, paka tundu zote za mwili, hata ukilala mpaka mito yako, mpaka mashuka yale. Inshallah utaona kwa mafuta yale biidhnillahi alkarim, ndani ya siku 40 utakuwa mzima, utakuwa mpya. Tujifunze mara nyingine kujitibia wenyewe kupitia Al-Quran Al-Karim. Baada ya hapo siko na mengi isipokuwa nikwambie usisahau kabisa kabisa kusubscribe pamoja na kushare na kucomment Othman Maiko Online TV kusudi upate vipindi mutawaliyat. Lakini kwa intro zaidi, alhamdulillah, si tupo Dar es Salaam katika nchi ya Tanzania, Buguruni Rozana, na hii ndio center yetu ambayo tunashughulika na mambo ya dua na tiba za kiasilia. Dua zinaendelea, tiba za kiasilia, hususan Ramadhani hii. Njoo ujitibie maradhi ya madonda ya tumbo ili kusudi upate kufunga saumu. Lakini sambamba na yote hayo na maradhi mengine ikiwemo maradhi ya urujula, maradhi ya kina baba au maradhi ya ndani ya familia. Pia vile vile tunakukaribisha sana, waweza ukajiongea kwetu kwa namba ambazo zinapita mbeleni hapo. Hizo namba zote ni namba za Sheikh Othman mwana wa Maiko. Ni jambo muhimu sana kufuatilia afya zetu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atusaidie, maibilisi watuache, tuwakomeshe, na tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyoyazungumza atujalie minalladhina yastami'una alqawlan fayattabi'una ahsana. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.